Ile ile tamu na chungu kama kaa hapa Yombo kwa Limbwana. Hapa bado tupo na moja ya watu ambaye naye tutaenda kumjua zaidi, afu naye atatupa tamu na chungu yake katika maisha yake na mapenzi pia. Oya blaza, mambo vipi?
Fresh nakuaje?
Kama kawa kabisa, unyama kabisa.
Kama kaa kabisa. Unyama.
Ya, sisi tunataka kukujua kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Agrey Yohana King'unza.
Agrey.
Mm.
Ya Agrey, hapa Yombo kwa Limbwana unajihusisha na maisha gani?
Ah, mimi sasa hivi ni fundi. Unajua fundi mechanics.
Ah, fundi mechanics, yani watu wanatengeneza tengeneza magari nini kama.
Mm. Ehe, magari makubwa kama anasumbua, unajua.
Ah, kwa hiyo hiyo ndo kazi yako.
Eh, hii ndo kazi yangu kwa sasa hivi.
Ya, ndo kazi yako sasa hivi.
Eh.
Ya, basi mi nataka kujua tamu na chungu vya mapenzi. Tuanze na tamu. Je, ni kitu gani ambacho kilikuwa kitamu zaidi katika mapenzi yako ambayo umewahi yaishi au kama bado upo una mahusiano mengine?
Mm. Ah, mi mwanzo nilikuwaga na mchumba wangu. Umeona anaitwa Dola. Alikuwa yupo huko Kilosa, unajua. Eh, wakati huo mi hapa bado nipo sikosei yani. Sikosei yani nilikuwa nipo form 1, si unajua. Yule dem nikaanza naye kuishi naye mpaka nikamaliza form 4, si unajua. Yule dem sijawahi kukutana naye. Nilipomaliza form 4 nikaja nikakutana naye yule dem. Akaiba huko nauli kwao akaja nyumbani kwetu, si unajua.
Eh,
Nikaishi naye ndani ya wiki moja.
yaani alikuwa anakaa kwako ndani geto.
Ehe, ndani ghetto, hatoki nje yani, si unajua.
Yap, yap.
Ehe, nimekaa naye pale ndani ya wiki moja. Nikakaa naye, yeye sema akaa anakuja ghetto, naishi naye kuna siku mimi nikatoroka zangu nikaja zangu town, si unajua.
Eh.
Ehe, mishe za hapa na pale mimi nikamwacha ghetto pale pale. Akawa anahudumiwa na wazee, si unajua.
Ah, kwa hadi wazee walikuwa wanamfahamu kabisa kwamba anakaa kwenu kabisa, yani kwa kwamba umeoa mwamba.
Ndio, anajua. Umeona akakaa pale, mwisho wa siku mimi nikatoka. Yaani yeye alikuwa hajui kwamba mimi nipo wapi, si unajua. Mimi nikapata kazi jao kakuja kuuza duka. Nimekaa huko nimeuza duka kama ndani ya mwaka mmoja hivi. Nikaja nikawasiliana naye yule demu. Sikosei kama je ndani ya mwaka mmoja nikawasiliana na yule demu nikakuta ana mtoto. Umeona kwamba hapo yani mimi nikawaga sina simu kwenye biashara zangu nilizokuwa nafanya, nikawa situmii simu.
Eh.
Unajua nimekaa we. Mwisho wa siku bi mkubwa anakuja ananiambia inabidi urudi uje uoe.
Ah, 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 ah.
Umeona? Najua umeona. Nikamwambia bibi mkubwa akaniambia inabidi uje urudi uje uoe. Nikamwambia sasa kwa sasa hivi mimi bado sina hela, ngoja nijitafute kwanza, nikipata hela mimi nitarudi nitakuja kumuoa, hamna shida. Sasa na yule binti akawa ananishauri, oh, ukija huku nini utalima, utatoboa, achana na kazi za watu, si unajua.
Eh.
Eh, nikaa namsikiliza yule binti, nikasema saa ngoja nimalize mwezi hapo, mimi nitageuka, si unajua. Nikakaa mwezi ulipofika mimi, ilikuwa 2019 ile sikosei.
Ilikuwa mwaka gani? Ah.
Eh, nikakaa nikarudi hiyo 2019 mwezi wa 12. Nilivyorudi nyumbani nikakaa naye. Sasa kumbe wazazi wake wa yule demu alikuwa hawanipendi mimi, si unajua?
Eh.
Ehe. Akakaa mwisho wa siku akaniambia naenda kusalimia kwao. Alipoenda kusalimia kwao, namwambia rudi, oh nitumie nauli au njoo malizia mahali mimi nirudi.
Kwani ushamlipia?
Umeona? Ah, nilikuwa nimemlipia barua.
Umemlipia barua kama barua kupeleka wewe ulipia kama shilingi ngapi?
Ndio. Nilipia kama 150,000.
150,000 kupeleka barua.
Ndio.
Alafu mali ilikuwa kama shilingi ngapi?
Mali ilikuwa nilipangiwa kama milioni 1.
Hey! Ahe, tuendelee.
Nilipopangiwa mali milioni 1 nikasema sawa, umuone kwa sababu una mtoto, inabidi njoo tukae wote tutafute. Tukishapata hiyo hela tutakuja kuleta tutapeleka. Ah, yule demu akawa ananiambia wewe uje unifuate huko nyumbani, tutaondoka wote mimi na wewe tutakuja huko. Mimi siku hiyo nikaenda nikasema labda ngoja niende. Ndio pia wewe kwao nikamwachia nauli, nikaongea na wazazi wake tukakubaliana. Akasema sawa, ondoka naye. Ila mwezi wa 7 utaleta nini? Utaleta mali. Nikamwambia hamna shida. Wakati huo mimi nimelima mpunga bondeni, si unajua?
Eh, kwamba mkulima.
Ehe. Kwamba nikaa nategemea nikivuna ile mpunga napeleka hela, si unajua? Nikakaa naye pale sijaweza kule yule demu, inabidi sasa nikamwachia nauli mimi nirudi zangu nyumbani. Si unajua shughuli za hapa na pale. Umeona? Nilipomwachia mimi nikarudi zangu nyumbani. Nafika nani njiani ananitumia message, sijui wewe mimi kwa sasa hivi siwezi nikarudi hivi na hivi. Wazazi wake hapo wakawa wanamwambia kwamba mbona yule kijana bado mdogo, achana naye. Umeona? Mimi nikafikiria Nikasema kama ni mbona wanawake wapo wengi, haiwezekani wewe ukanisumbua. Unaona hicho kitu.
Eh.
Mimi tukajibizana pale Mbogo nikaachana naye, umeona.
Mhm.
Kwa sasa hivi nikakaa ndani ya miezi miwili, si mitatu minne. Nikaja mimi nikapata mchumba mwingine Iringa.
Mchumba mwingine Iringa. Huyo wa kwanza alikuwa wapi Kilosa?
Ehe. Huyo wa kwanza alikuwa Kilosa. Umeona?
Ana mtoto, yani mtoto wa kike wa kiume.
Wa kiume, ana mtoto wa kiume anaitwa Henry.
Anaitwa nani? Henry Agrey. Haya basi tunaendelea. Twende Iringa.
Umeona? Nikapataga mchumba, umeona? Naye nikapataga chumba. Na wewe hapo nani wa mchumba aliniunganishia mshikaji wangu, umeona? Akanigea namba, akaniambia kuna pisi moja ipo Iringa, wa mtoto katulia, si unajua? Nikasema hamna shida. Nipe namba yake, nikamcall. Si unajua mwenyewe mzee watoto, si unajua kwenye kupangilia misumari, mimi naweza, si unajua?
Ah, mtoto. Eh.
Nikamfuata pale nikampangilia, wewe nakuaje? Hivi na hivi. Mtoto nikampangilia hivi na hivi akaeleweka. Akaniambia sijui nitumie nauli 40,000, umeona? Na nauli kule Iringa si 40,000, si unajua?
Eh. Iringa kuja wapi?
Kuja Malolo.
Kuja Malolo.
Wakati huo yule demu pale hapa Malewa sasa yule akanipiga 40,000, unajua.
Si pale unapanda Malewa tu.
Wakati huo mimi simelizwa kweli, nikawa nataka nifanyaje nijifariji kwa yule, si unajua.
Eh.
Mimi nikamtoa mtoto Iringa, akaja mpaka pale. Wewe nauli shilingi ngapi umetumia? Wewe 40,000, 40,000. Nauli 40,000 kutoka kwenu mpaka hapa ndio. Nikasema sawa, hamna shida.
Tuma 40.
Nikatuma 40. Umeona? Wakati huo natuma hiyo 40 kwamba nilikuwa na mchumba wangu pale pale Malolo.
Eh.
Umeona?
Twende hapo eh.
Nikaa na mchumba wangu pale pale Malolo. Nimekaa sasa yule mchumba, yaani na yule mchumba tumeanza naye kitambo, umeona? Sasa yule pale ndo mchumba yule pale nilikuwa nataka nifanyaje nimuoe baada ya yule pale alipozingua. Sasa yule mchumba kuna siku akazingua kwamba hiyo siku ilikuwa disco.
Eh, disco.
Umeona? Yule mzee akuruka majoka, si unajua?
Eh. Wazee mida
Nikamwambia oya, njoo kati hapa mida fulani, ilikuwa mida ya saa 5 hivi, njoo nyumbani. Umeona? Kwanza nimeanza kumtaza toka asubuhi. Toka asubuhi jioni, uhakika tokea. Poa, nitatokea baadaye, hamna shida. Nimempangilia fresh saa 1 nimempangilia, akaniambia basi sawa. Mimi nachukua boda hapa nakuja. Ila boda ananiambia 2000.
yako anakaa maeneo gani?
Anakaa Kimbigili kule.
Ah, Malolo anakaa mziki huo nani ulikuwa wapi?
Anakaa Morogoro. Mziki ulikuwa Dar es Salaam pale Malolo unajua.
Ah.
Nilipomwambia hiyo, ikafika saa 5 nikamwambia wewe unakuaje? Sijui mimi nakuja nitumie nauli. Nikamwambia wewe njoo hata 5,000 kama inawezekana. Mimi sikio nilikuwa nimebanwa, si unajua. Nikamwambia hata 5,000 10,000 wewe njoo, mimi uhakika.
Eh, eh.
Umeona mimi nakupa. Sasa demu mchumba akazingua, akasema ni disco. Si unajua, nikaona sasa wewe umeawisho, mimi huyu anaenda disco hapa na wapi?
Ah, alienda disco maana.
Alienda disco, akaachana na mimi, unajua. Hata akaenda kwa majoka, akaacha kuja kwangu.
Ah, eh.
Mimi nilikuwa nazingua kwa sababu nilikuwa nawasiliana na yule mchumba Iringa. Nikampigia simu mchumba Iringa. Saa usiku ule ule mimi nikamtumia hiyo hela kwa sababu nilikuwa sijamtumia bado. Akaniambia sawa, mimi nitakutuma, naenda kutoa usiku kesho utajiandaa, maanake huku mbali nitatoka saa 11 mpaka mida fulani mimi nitakuwa nimefika hapo. Akaniambia poa. Kwa hiyo nilipomtumia ule nauli mida ya jioni kama saa 12, umeona. Hiyo hapo ilikuwa 2024.
2024 mwaka juzi.
Mwaka juzi. Umeona 2024 yule mchumba akaja pale nikakaa naye. Yaani hiyo siku akaja yule demu wa juu kule naye akajua kwamba Gregory kaoa.
Kwamba umevusha bwana, umevusha, umenyosha eh.
Nikamwambia wewe mwenyewe ndio umezingua, si unajua? Mimi hapa nilikuwa mimi na malengo na wewe, ila huyu hapa amekuja emergency tu, si unaelewa?
Ndio ukaniacha ukaenda kuruka majoka.
Ukaenda kwa kama joka, mimi si unajua mwenyewe nikaa ndio hivyo nimezidiwa. Kwa hiyo umeona mimi si wa thamani, wa thamani mziki. Hivyo mwanangu nikaa naishi naye pale, nimekaa naye yule binti. Baada ya siku miezi kaa miwili hivi, naye kwa bahati nzuri akashika ujauzito.
Ehe.
Umeona?
Ehe.
Akashika ujauzito, nimeishi naye, umeona? Nimeishi naye kama miezi 12 hivi naye.
12 anakaa kwako, anakaa nyumbani kwenu.
Anakaa nyumbani kwangu mimi hapa kwa sababu si nimejenga.
Kwako ulikuwa umepanga au ulikuwa umejenga?
Nilikuwa nimejenga.
Kwa una nyumba kabisa.
Na nyumba.
Ah, kwa sasa hivi hiyo nyumba anakaa nayo.
Sasa hivi nyumba nimemwachia bi mkubwa. Mimi nimekuja kujitafuta da kwa sababu yule mchumba mwenyewe naye alizingua, alipojifungua pale nikakaa naye kama mwezi mmoja hivi, umeona. Akaniambia sijui bi mkubwa wake, sijui shangazi yake anaumwa. Nikamwambia basi sawa, wewe nenda. Umeona, kama shangazi yako anaumwa, je, nauli unaye? Mimi siku niligoma kabisa kumpa nauli kwa sababu mtoto yule pale bwana ametoka kuumwa. Umeona, kifua ni kilikuwa kimembana sana. Yaani ametoka kumtibia kama juzi, afu mimi hela zangu zote zikawa zimekata. Unaelewa?
Inabidi atulie tujitafute ili aende huko anakosema yeye, kwa sababu hata akienda kule hawezi akamuuguza yeye, kwa sababu kule inahitajika nini? Hela. Sasa hakutaka kunielewa, kumbe mwenzangu alikuwa na michongo mingine na bi mkubwa wake, si unajua. Kufika kule nikawasiliana naye, kwa hiyo nakuja kutoa nini, kwa sababu yule pale mchumba mimi nilikuwa nimemchukua tu, sijamtolea kitu chochote, unaelewa. Kwa hiyo akawa anataka mimi nikafanyaje, nikamlipie barua.
Kwa hiyo na hiyo 150,000 imeenda hiyo.
150,000 na imeenda, si unajua. Ah, mimi nikakaa zangu pale nikasubiria, nikaona da, huo ni upumbavu. Akakaa huko yeye, baadaye mwisho wa siku nakuja kumuuliza, ananiambia ah, mimi nimeolewa sijui na nini. Ndugu zake ndo ananiambia yeye ameolewa. Ila nikimuuliza ananiambia yupo Mbeya anafanya kazi. Sijui unaelewa eh. Kumbe yule mtu ameolewa. Umeona. Baadaye nimekaa naye zangu kama miezi 3, mimi nikaamua zangu nitoke zangu kule kijijini, nije zangu Dar. Wakati huo tena nimempiga mimba mke wa mshikaji, mshikaji alikuwa ameachana naye yule mwanamke, si unaelewa. Nilikuwa nimempiga mimba kule juu kwamba yule naye alikuwa na mimba yake ilikuwa na miezi kama 5 hivi. Mimi nikaachana na yule demu naye nikamwacha kijijini kule, nikatembea zangu mjini. Kule demu yule naye yule demu wa kule Iringa ameolewa hivyo. Mimi nikaamua zangu niishi.
Kwa mpaka sasa hivi una watoto watatu.
Mpaka sasa hivi na watoto watatu.
Wa kwanza Andrew, wa pili, alafu wa tatu
Watatu ni Andrew, Beatrice, Maurus. Maurus, Maurus.
Mao. Hao wote majina umewapa mwenyewe.
Hao tunajua ni watu wenyewe.
Kwa hapo umetupitisha tamu na chungu ya mahusiano. Je, katika wote watatu ambao umeweza kukaa nao katika mahusiano, ni yupi ambaye unamuona kwako alikuwa ana deserve kuwa wife material?
Ah, wife material. Kwa hiyo hapa sasa hivi niliozaa naye. Umeona?
Sasa hivi uliozaa naye wapi?
Niliozaa naye wa Malolo aliozaa sasa hivi mwezi wa 12.
Ambaye ulisema alikuwa mke wa mshikaji wako.
Mke wa mshikaji, si unajua.
Kwa huyo hapo ndo alikuwa ana deserve
Design kwa sababu hata nikimwambia sina anaelewa.
Umezaa naye mtoto wa nani wa kiume?
Sasa hivi naye ana mtoto wa kiume.
Ah, okay. Kwa hiyo labda wewe unatoa ushauri gani kwa watu ambao wote ambao wana vijana ambao wanajitafuta kama wewe, wewe unawashauri nini?
Ah, mimi na mimi nashauri kwamba wenye mapenzi yani, focus sasa hivi kutafuta hela. Mapenzi yanakuja ukishapata hela mapenzi, umeona ndo naelekea kwa hizo mapenzi, ila mapenzi kama hela huna. Sasa yani sasa sijui kama ni kama na mchezo tu, kwa sababu hapo utakuwa unasumbuliwa kila siku. Kila siku utakuwa unalia kwa sababu hauna hela, umeona.
Kwa hiyo labda unasema kwamba sababu ya wewe kuzaa na hao wanawake wote watatu ni kwamba hela ndio ilikuwa changamoto, ulishindwa kuoa,
Ah, yani hawa wanawake watatu wenyewe walizingua kwa sababu gani?
au wenyewe ndio walizingua?
Pale mtaani si unajua vishawishi vingi, mara marafiki, si unajua wote mimi nilikuwa nakuwa nanili nje ya pale nyumbani kwao. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nakaa nao wao wanasikiliza watu wengine, umeona kwamba yeye mimi nimetoka zangu kazini, umeona mimi nakuta wapo na marafiki zake kama pale na watu wa pale. Yaani tuseme tu wenyewe walikuwa sijui hawajakomaa akili, si unajua.
Maji ya mto Mwenge.
Watu walikuwa hawajakomaa akili. Ila ingawa wamekomaa akili. Na imani mpaka sasa hivi ningekuwa nao na ningekuwa na mwanamke mmoja, si unajua.
Ungekuwa na mwanamke mmoja. Ah, basi sawa. Je, ulivyoingia Dar ilikuwaje maisha ya Dar ikawaje? Na unasema Dar hujawahi kuwa na mahusiano kabisa
Ya, da hapa sijawahi kuwa na mahusiano kabisa.
ndani ya Dar.
Ndani ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo Dar uliingia mwaka gani?
Da nimeingia 2000 na da mwanzo nimeingia kwanza, niliingia kwanza kwa sasa hivi yani nilipoachana na mke wangu wa tatu. Umeona? Sasa hivi nimeingia 2025 mwaka jana mwezi wa 7.
2025 mwaka jana. Kwa hiyo mpaka mwaka huu watoto unawatumia mahitaji au
Waga natumia.
unawatumia? Je, mara mwisho kuwaona watoto wako ilikuwa lini?
Ah, halo.
Au kumuona tu mtoto wako yoyote, mtoto wa mwisho kumuona machoni pako alikuwa
Halo. Mtoto mimi yani hapa mimi napicha tu ya mwanangu mmoja basi aliozaliwa mwezi wa 12. Ila wanangu wote yani. Mwingine huyu hapa ndio sikosei kwenye mwaka jana yani mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5 ndo mwanangu huyo wa kike ndo mara mwisho kumuona.
huyo Beatrice.
Beatrice unajua.
Haya bwana blaza, umetisha sana hizo.
Hamna noma.
Bonge ya story kabisa, yani inasisimua zaidi. Naamini tutaendelea kufanya interview nyingi na kuendelea kujua mambo mengi kuhusu story yako, maanake imetukosha sana kama sisi vijana ambao bado tunajitafuta. Maanake bwana Mwamba hapa ana watoto watatu, anasema kwamba sababu kubwa ya yeye kushindwa kuoa ni wanawake wenyewe walizingua, sio kwamba wanaume tunadanganya au hatutaki kuoa, ila wanawake wengi wanakosa msimamo, wanashindwa kuolewa. Hii ni Tamu na Chungu. Usikose kuendelea kutufuatilia, subscribe hapo YouTube, tufollow TikTok.